Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo imekuwa ni siku yenye hekaheka kibao kuhusiana na masuala ya kisoka mara baada ya TFF, Tanzania Football Federation, kumsimamisha kazi kocha wake mkuu Kim Poulsen. Kim Poulsen, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, amesimamishwa kazi kama kocha mkuu wa timu ya taifa kisha kushushwa chini na kuwa kocha wa soka la vijana. Ni habari ambayo kidogo imeshtusha, na tukitazama siku ya jana kulikuwa kuna mchezo wa qualify kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya Uganda, na timu ya Uganda ikaibuka na ushindi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea Taifa Stars kuamua kuachana na kocha huyo, yani TFF kuamua kuachana na kocha Kim Poulsen. Sasa Haji Sunday Manara baada ya taarifa hizi ameamua arushe dongo gizani. Dongo lenyewe kaamua kulirusha upande wa Simba, lakini moja kwa moja analielekeza kwa viongozi wa soka la Tanzania, hasa TFF na haya ambayo yametokea. Wengi nimeona wanajadili kwamba Tanzania au TFF kuamua kumtimua kocha Kim Poulsen kutokuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania hawajatibu ugonjwa. Ugonjwa bado uko katika viongozi wanaoongoza taasisi inayosimamia soka la Tanzania, kwamba huo ugonjwa uliopo, hata wakiwatimua makocha, hata wakifanya vipi, wasipotibu ugonjwa huo, basi moja kwa moja tutaendelea kufeli na soka la Tanzania litaendelea kuwa chini ya hasa kimataifa. Ngazi ya club kuna mambo ambayo yanaendelea, tunaona timu zinajitahidi zinafanya vizuri, lakini kimataifa katika timu ya taifa bado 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 sana. Haji Sunday Manara dongo lake ka posti nyumbu. Tunafahamu nyumbu ni wanyama fulani, wanyama pori fulani wenye tabia za aina fulani. Kwa mtu ambaye anawafahamu nyumbu au mtu akikuita kwamba wewe ni nyumbu, nadhani unafahamu kwamba ni watu wa aina fulani, ni watu ambao wanakwenda kwa makundi, ni wanyama ambao wanakwenda kwa makundi, ni wanyama wenye tabia za aina fulani, ni wanyama wanaotafsiriwa katika lugha ambayo wengi wanasema ni wanyama ambao hawajitambui. Yaani katika grupu la wanyama, basi wanyama ambao hawajitambui, basi unaweza ukawataja nyumbu. Nisielezee zaidi maana siwajui zaidi nyumbu zaidi ya kile nitakachokusomea alichokiandika Haji Sunday Manara kama anawalenga Simba, lakini dongo lile lile katika comment wengi wamesema anawataja TFF. Kaposti group la wanyama hao wanaofahamika kwa jina la nyumbu, na chini katika caption anasema hivi: juzi nikiwa katika hifadhi ya Mikumi nilimwambia kameraman wangu wapige picha hao nyumbu Jumatatu na kazi nao Instagram. Yes, nyumbu ndio kiumbe zuzu kuliko kiumbe yeyote duniani, kwamba ndio kiumbe zuzu kuliko kiumbe yeyote duniani, na unaweza kumfanya chochote unachotaka na anaongoza kwa kusahau. Ni zaidi ya mende ambaye naye hajui kuwa ana mabawa. Duniani tunao nyumbu watu hufanywa mazezeta kila siku na ipo ipo tu. Kila siku na ipo ipo tu. Mnakumbuka miezi miwili nyuma walipelekwa mtu na yule Chaunabe, hapa akimtaja CEO wa Simba kwamba Chaunabe eti ni mshauri wa ukandarasi wa uwanja, wakavaa hadi reflectors na michoro tukatumiwa mitandaoni, kisa na mkasa ni nani zaidi? Waulize sasa manyumbu, ule mradi umeishia wapi? Yaani kibubu kijenge uwanja Ngeders, maskini ya Mungu. Wakawabeba hadi waandishi kuwapeleka Bunju na kile kibanapua. Matusi haya sasa. Anamtaja Ahmed Ali kwamba na kile kibana sauti kama kuku mdondo kikawa kinatuambia nani kwamba ndani ya miezi 6 ujenzi utaanza. Mtu hajawahi kujenga hata banda la njiwa, ukajue kuhusu mradi wa uwanja. Wakadanganywa kuhusu Adebayo, manyumbu ikashangilia. Leo minyumbu inaongopewa Manzoki kaenda kwa wavimba macho na anakuja baada ya miezi 4, wakati juzi tu waliambiwa anakuja kabla ya mwezi huu kwisha. Tuendelee kuwaombea manyumbu wote kwamba watu ndugu zangu, kwamba tuendelee kuwaombea manyumbu watu ndugu zangu, kwamba kuna manyumbu watu, kwamba waendelee kuombewa, la sivyo wataendelea kuambiwa wao ni klabu ya pili kwa ukubwa Afrika na ya 9 kwa ubora duniani. NB kuwa Nyumbu FC ni dhambi kama kuvuta bange tu au kuwa mwanga. Sasa wengine wanadai kwamba hili dongo kaamua tu kulirusha Simba, lakini lengo lake liwafikie TFF, kwamba anawaita TFF.
Wale ni nyumbu, yani watu wa aina hiyo kama alivyotafsiri. Huyo ni Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga aliyefungiwa. Na kwa ujumbe huo, hata kama amewalenga Simba au TFF kwa aliyoyaandika, akiwaita nyumbu, akiwaita mazezeta, akiwaita mazuzu, unahisi jambo hili au maneno haya yanaathiri vipi soka la Tanzania au yanaongeza nini katika soka la Tanzania au yanapunguza nini katika soka la Tanzania? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, ya comment section. See you next time. Bye bye.